Karibu katika mchezo wa Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara, Singida United Football Club dhidi ya Mbeya City. Wana Komakumwanya, timu ya kizazi kipya kutoka kule jijini Mbeya. Mchezo ambao utakwenda kupigwa hapa katika dimba la Namfua hapa Singida, na ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa wenye uvutani na ushindani wa hali ya juu kwa pande zote mbili, kwanza kutokana na timu zenyewe zilivyo katika msimamo wa Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara msimu huu mpaka hivi sasa, na wakionekana kwamba Singida wao wenyewe wapo katika nafasi ya 14 ya msimamo baada ya kuweza kushinda michezo miwili na kutoka sare mchezo mmoja na kupoteza michezo mitatu katika michezo sita ambayo wamekwisha ingia ugani mpaka hivi sasa, wakati kwa wenzao Mbeya City wakionekana nao kujikusanyia alama 7 na leo hii wanakuja kutafuta alama 3 ugenini, Wana Komakumwanya dhidi ya Singida United ambao nao pia wanazitafuta kwa hali na mali alama 3 baada ya kuweza kuzipata mara moja tu, mara mbili katika msimu huu. Wameweza kupoteza michezo mitatu ya kwanza, lakini wameweza kushinda michezo miwili. Singida United leo wanaanza hivyo chini ya kocha Hemed Morocco, Elisha Mroiwa, Rajab Mohamed pamoja na Kennedy Juma wameanza katika safu ya ulinzi, wakati Amara Diaby akiwa katikati pamoja na Yusuf Kagoma wakicheza katika safu ya kiungo. Habib Haji Kyombo pamoja na Ken Ali Mwambungu wao katika nafasi ya ushambuliaji, wakati Mbeya City Wana Komakumwanya chini ya kocha Ramadhani Nsanzurwimo wao wameanza na 4-4-2 na wakionekana kuwa hawana mabadiliko makubwa sana katika kikosi chao, akionekana Ibrahim Ndunguli pamoja na Eric Kiarusi captain wakiwa wanaongoza katika safu ya ulinzi, na Mpoki Mwakinyuke na Kenny Kunambi wakiwa katika safu ya ulinzi kwa upande wa pembeni. Waamuzi katika mchezo huu wa leo, waamuzi wa kati ni Shomari Lawi kutoka Kigoma, Robert Luemeja kutoka Mara ni line 1, la line 2 ni Consolata Lazaro kutoka Mwanza, fourth official ni Shaban Msangi kutoka Singida, wakati match commissioner ama kamisa wa mchezo ni Peter Amasi kutoka Arusha, na mwangalizi wa waamuzi ama asesa leo ni Ole Saitabau Sami kutoka Singida. Kipenga kinapulizwa tayari kabisa Namfua Stadium, mchezo wa Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara 2018-19, mchezo kati ya Singida United wana Alizeti dhidi ya Mbeya City Wana Komakumwanya, timu ya kizazi kipya kutoka jijini Mbeya. Haya, nafasi hiyo pengine kwa Habibu Haji Kyombo kwenda chini, mwamuzi anasema twende. Shomari Lawi amesema hakuna kitu, fanikiwa kuwini mpira wa kurushwa, alikwenda chini Habib Haji Kyombo katika papatu papatu ile kwenda kuwania mpira. Kenny Ali, mwamuzi anasema ni foul. Jaribu kuweka mpira moja juu juu huku, lakini mwamuzi anasemaje? Amefunika mwamuzi Shomari Lawi na kadi ya manjano ameshika mkononi, na kadi ya manjano inatoka kwa team captain Eric Kiaruz. Uliwekwa mpira na John Tiba na akaonekana kucheza ndivyo sivyo kwa Habib Haji Kyombo. Haya, Kyombo! Habib Haji Kyombo anawatanguliza Singida United na anawaadhibu Mbeya City kwa makosa ambayo wameyafanya. Dakika ya 24 ya mchezo anainyanyua Namfua ambayo kiukweli ilikuwa inasubiria sana bao hili, na sasa wana kila sababu ya kuweza kushambulia. Angalia mpira wa faul ambao ulipigwa na John Tiba George. Eric Kiaruz akacheza ndivyo sivyo kwa Habib Haji Kyombo, na kilichofanyika hapa ni aliyepata ajali kwenda kusimama mwenyewe mahakamani katika kesi, yeye mwenyewe akachukua dhamana ya kuweza kuweka mpira katika kamba na kuwafanya Singida United kuongoza katika uwanja wa nyumbani Namfua Stadium bao 1-0, na Madaha na Macheje wakiwa Sasa yana nafasi ya kuweza kupatikana. Dakika 8 kuelekea half time. Jaribu kwenda ile jambo kile kuja mchezo maridadi na kutolewa nje. Rajab Zahir alikwenda kucheza maridadi sana na kuweza jaribu kona moja ndani kule sasa, gongwa kichwa na Kenneth Juma na kuokolewa. Bado Mohamed Samata kwa Mbeya City anapoteza umiliki wa kabumbu. Haya, anajaribu kutafuta nafasi za vijana wa Mbeya City, vijana wa Singida United kumradhi. Geoffrey Mwashiuya jaribu kaka Majalo ndani kule, Mokosa John Tiba baka tena kile unaokolewa. Idi Selemani, Eliud Ambokile, shambulizi zuri sana, alijaribu kumchekecha mtu Idi Selemani na akautenga. Eliud Ambokile akanyosha msuli, na kwa mujibu wa kipenga cha mwamuzi Shomari Lawi, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika Namfua Stadium Singida, na wenyeji Singida United wakiwa wamezitumia kwa faida zaidi, hususan Habib Haji Kyombo ambaye amefanikiwa kuweza kufunga goli dakika 24 kwa mkwaju wa penalty na kufanya waongoze kwa goli 1-0 katika mchezo ambao umekuwa hauna nafasi nyingi sana za kutengenezwa za mchezoni dhidi ya Ruvu na dhidi ya Alliance kabla ya sare dhidi ya Kagera. Kipindi cha pili kinaanza katika uwanja wa Namfua. Singida United dhidi ya Mbeya City wanakoma kumwanya, bao ikiwa ni 1-0, Singida wakiwa wanaongoza kwenda kupambana. Habib Kyombo na Eric Kiaruzo wanafanikiwa kuweza kuondoka na mpira vijana wa Mbeya City. Jaribu kuweka mpira moja ndani huku sasa, gongwa kichwa, Parazo bado kaa vizuri na kuweza kuondosha, bado anao tena Majaliwa Shaban, Mpoki Mwakinyuke wanapoteza umiliki wa kabumbu. John Tiba sasa, John Tiba bado anaondoka. John Tiba umewekwa na umetengwa sasa huku, lakini umekuwa ni mrefu sana kwa Habib Haji Kyombo. Kushaanza haraka haraka kona ile. Awesu tena Mpepo tena Mpepo, goal kick, na amekuwa akivifanya hivyo Eliuta Mpepo ni kuweza kupiga maeneo kama haya ambayo anapata nafasi kama hizi. Alikwenda kuhakiki vizuri Owen Chaima, ingawa unaweza ukakiri kwamba lilikuwa ni jaribio zuri sana amefanya Eliuta Mpepo. Rejesha Mpoki Mwakinyuke kwa mlinda mlango Owen Chaima. Wamepoteza mpira. Eliuta Mpepo. Mpepo jaribu kuondoka mwenyewe Eliuta Mpepo. Weka ndani kule Eric Keruzi na Kamar Dadi na kuweza kumiliki mpira kwa niaba ya Mbeya City. Amepoteza umiliki wa mpira sasa. John Tiba! John Tiba George anatanua uongozi wa Singida United Namfua Stadium. Na sasa vinachezeka na kuimbika. Mbeya City wanakoma kumwanya na kula ugali na ndalu Singida. Angalia namna ambavyo alipoteza mpira katika nafasi ambayo sio. John Tiba George kwa mguu wake wa kuume akamtazama Owen Chaima wapi alipokaa na akamwambia safiri pale nenda. Lakini wapi, alinyosha mbavu na kuweza kuzihesabu 1 2 3, lakini mpira ule ukajaa katika kamba baada ya kugonga post na kufanya Singida United kuongoza kwa goli 2-0 mpaka hivi sasa. John Tiba jaribu kuweka ndani kule sasa, Mapunda unatengwa, Idi Selemani, Ken Kunambe iongeza tena kasi, gongo kichwa kwenda nje, offside, goal kick.
Jaza Majali Kenny Kunambi kwenda kagonga kichwa Victor Ngaya, lakini jaza mpira mmoja mbele huku sasa Eliud Ambokile fanikiwa control mpira ule, lakini anautoa nje Rajab Zahir, na inakuwa ni kona kwenda kuchonga kona ile. Majaliwa Shaban jaza kona moja ndani kule, gongo kichwa, kamata Mustafa bado hajakamata vizuri, kawa anaondosha. Huenda ikawa ni counter attack hii sasa kwa Singida United. Wekwa mpira kutafuta John Tiba, lakini anakaa vizuri Owen Chaima. Ondoka sasa Singida, Eliuta Mpepo. Awesu Awesu amfanyizwa tena Eliuta Mpepo, ngoja nini atafanya tuone. Kile anatokea linda mlango Owen Chaima akamata mpira ule. Ilikuwa ni shambulizi ambalo ni build up ya watu wawili, Eliuta Mpepo na Awesu Awesu. Majaliwa Shaban anaamua kupiga moja moja kwa moja Majaliwa Shaban, lakini unakwenda nje ule mpira, ni goal kick. Ibrahim jaribu kwa Majaliwa ndani huko tena gongwa kichwa ule mpira, lakini unakwenda nje. Taidi sana kutafutia nafasi Eliud Ambokile ili ya kuweza kuipatia timu goli. Alikwenda kupiga kichwa ambacho alikiparaza Amara Diaby. Eric Keruzi anaokoa. Majaliwa Shaban anaongezea kasi, anapoteza umiliki wa kabumbu. Jaribu kwa mpira mmoja mbele kule, lakini unampita mlinda mlango Owen Chaima, anafanya uzembe usiokuwa na maana. Anabeba lawama zisizokuwa na uzito anaomudu Owen Chaima na kufanya kuwa goli jepesi kwelikweli kwa Yusuf Kagoma. Huu mzigo lawama aliokuwa nao Owen Chaima ni mzito kwelikweli, na anajuta majuto yasiyokuwa na mzani. Angalia namna ambavyo ulivyokuwa mpira mwepesi, ulikwenda taratibu sana, akaenda akadaka panzi badala ya mpira. Owen Chaima, la haula. Bao la tatu kwa Singida United. Kagoma wala hakupiga kwa kasi sana ule mpira, na alikwenda akaukamata kwa mzaha ukamtenda Awesu. Na Mbeya City wanakubali kipigo cha 4 cha msimu wa 2018-19 katika uwanja wa Namfua dhidi ya Singida United, ambao nao pia wanafanikiwa kupata ushindi wa tatu msimu huu baada ya kufanikiwa hapo awali kuweza kushinda michezo miwili, na goli ambalo huenda likawa linamuumiza sana kichwa Owen Chaima aliloruhusu katika mpira ambao alikwenda kuudaka kimzaha, na ikadhihiri sasa kweli mzaha mzaha utumbua usaha kweli, na ukamtumbua Owen Chaima na kufanya Mbeya City kukubali kipigo cha goli 3-0 Namfua Stadium na kuweza kutokomezwa katika mawimbi ya ziwa Singidani. Yusuf Kagoma, John Tiba na Habib Kyombo wanafanikisha ushindi wa 3-0 wa Singida United dhidi ya Mbeya City Namfua Stadium. Na hiyo ndio full time. Singida United 3, Mbeya City 0.
Dakika 90 zimetosha kuwapa Singida United jumla ya magoli 3 na pointi 3. Na kwa hivi sasa ni wakati wa makocha. Kocha, pole unapoteza mchezo wa leo ukiwa ugenini tena ikiwa ni mechi ya 4. Tatizo unadhani liko wapi?
No, ukija kuangalia kama magoli tumefungwa kama team, let me say kwanza niseme hongera kwa Singida. Ukiangalia magoli tumefungwa ni individual mistakes. Unakutana player fulani anatoa mpira, anapoteza mpira in the dangerous area, goli la tatu siwezi nika explain limeingia aje. So unakuja kujikuta kama changamoto level ya concentration. Wakati tulikuwa tuna chase game, tulikuwa tuko tunataka to equalize, unakutana huku nyuma people walikuja waka lose concentration. So small mistake, small mistake at the back. Basi ndio hivyo.
Hata mwanzo tulizungumza safu ya ulinzi bado ina matatizo. Unadhani hii ni kutokana pengine na mfumo?
No, haiko safu ya ulinzi. Ukitizama ilikuwa mtu mmoja mmoja. Kuna watu wamefanya makosa kwenye dangerous area. Kwa hii level hauwezi kupoteza mpira kwenye D zone. Ukipoteza kwenye D zone you'll get punished. Na ndio gisi tulifunga goli la pili. Ukiangalia goli la tatu. Goli la tatu it's a more individual. So ukisema kama team ilikuwa team mistake, it's more individual mistake, ndio maana tumeconsider hizi goli mbili.
Tuachane na aliyopita sasa, tuangalie mchezo unaofuata. Unautazama kwa jicho gani sasa?
No, give me a time ni digest kwanza huyo mchezo, then mchezo wa kufuata nitauzungumzia baadaye.
Kila la heri. Naam, huyo ni kocha wa kikosi cha timu ya Mbeya City ambao wamepoteza. Morocco, hongera sana kwa ushindi. Tunaona leo timu imecheza kwa kujituma sana. Ni wapi ambapo ulifanya marekebisho?
Kwanza namshukuru Mungu nafikiri tumemaliza mechi salama, lakini kama ambavyo nilivyosema kabla, bado tunajaribu kujenga chemistry katika timu. Kuna baadhi ya wachezaji wameingia, wengine wametoka, kwa hivyo ni kitu ambacho cha muda, I mean transition period kama alivyosema mwanzo, lakini nashukuru Mungu leo tumeshinda, tunaendelea. Bado tuna makosa ambayo yameonekana, kwa hivyo tunarudi katika pitch kujaribu kusort out zile problem ambazo zinaonekana hapo.
Umeonekana kuwa na safu nzuri ya ushambuliaji leo. Hii nini matokeo yake? Ni kwamba ni yale ambayo umerekebisha kwenye mechi zilizopita?
Mimi nafikiri kila baada ya mechi tunajaribu kurudi class au kwenye pitch kujaribu kuangalia yale makosa yetu, tunajaribu kusawazisha. Hata leo ukitizama defense haikuruhusu goli tofauti na mechi ambazo zimecheza. Kwa hivyo tunajaribu kuimprove kila baada ya mechi nyingine. Kwa hivyo nashukuru wachezaji wangu wajaribu kucheza kwa maelekezo, japo haikuwa katika kiwango kikubwa, lakini tunapiga hatua.
Matokeo haya ndio kusema kwamba umepata kikosi ambacho huenda ikawa ndo mwanzo wa kuelekea kwenye ligi.
No, bado kuna makosa mengi ambayo yalikuwa yanafanywa pale. Kwa hivyo katika idara zote midfield, defensive na striking. Kwa hivyo bado tunataka muda, na naamini kwamba baada ya muda tunaweza tukawa na kikosi kizuri tu.
Hongera sana kocha.
Asante sana.
Naam, sasa ni fursa ya kumsikiliza nahodha wa kikosi cha timu ya Mbeya City. Captain, tatizo ni nini?
Hamna tatizo, tumecheza vibaya, tumefanya makosa mengi, tumeruhusu magoli ya kizembe, ndio tatizo tu hilo.
Mpaka hivi sasa mmeruhusu magoli 12. Unadhani tatizo liko kweli kwenye mabeki au ni timu kwa ujumla?
Ni timu kwa ujumla, siwezi kusema mabeki, ni timu kwa ujumla, kwa sababu kama ni kudefense na defense timu nzima, kama kushambulia na shambulia timu nzima. Hii ni timu kwa ujumla, tunacheza tuna mapungufu mengi, lakini najua tutafanyia kazi na tutafanya vizuri, kwa sababu mpira matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw.
Umekiri kwamba mna makosa na wewe ndo kapteni, bila kupepesa macho, unadhani kocha ni wapi sasa afanye marekebisho?
Najua ameona mechi imeisha hapa, tumefungwa tatu, ameona na tuna mechi nyingine ugenini. Najua atarekebisha yeye kwa sababu ndo kocha mkuu, ameona makosa yako wapi, atarekebisha.
Lakini kapteni, wewe ndo kama mchezaji na unakiri kwamba kuna makosa, walau kosa moja wapo ambalo unaona kwamba hili pengine ndo tatizo kubwa.
Sio kosa kubwa sana kwa sababu mpira nimekufungwa ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Sio makosa makubwa sana, ni umakini tu ambao ni si wachezaji wenyewe tutapata tujitambue, tukitulia tu kidogo najua tutafanya vizuri.
Haya bwana, kila laheri. Nahodha wa kikosi hiki anasema ni makosa madogo madogo na umakini. Huyu ni Habib Kyombo. Leo ni goli la tatu katika msimu wa 2018 2019. Hii ndio mbio za kuwania kiatu cha msimu huu.
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, nategemea itakuwa hivyo.
Nini ambacho unakiona sasa katika ligi ikiwa leo ni goli la tatu?
Ligi na upinzani, ligi imekuwa ngumu, kila mtu anapambana, kila timu inataka ushindi. Kwa hiyo na sisi pia tunataka ushindi katika mchezo unaokuja. Tunajitahidi sana katika mchezo unaokuja tuweze kupata ushindi zaidi ya leo.
Kyombo, licha ya kufunga magoli matatu wapinzani wenu Mbeya City, unawezaje kuwaeleza kwa ujumla ilikuwa ni mechi rahisi kwenu?
Kwanza naweza nikasema Mbeya City ni timu bora, ila wamfanya makosa tumeweza kuwatumia. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia mambo mengi kuhusu wao, lakini tunaiheshimu kama timu nyingine.
Ni soka, burudani inaendelea.